Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunasherehekea umoja, nguvu na ari ya wanawake wa soko la Machinga Dodoma. Umoja huu umeanzishwa kwa lengo la kuleta mabadiliko chanya katika jamii, hasa katika kuinua na kiuchumi, kupinga ukatili wa kijinsia, uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi, kusaidiana katika shughuli za kijamii na kuhamasisha usafi na mazingira.
Hakikisheni kama mlivyoonyesha ari leo, mnaendelea kufanya umoja huu unaendelea kudumu, lakini unaendelea kuimarika kwa nguvu kubwa. Hawa wote mnaoona si Nyerere, mna wanawake na Nyerere, hawajafika hapo kwa urahisi rahisi sana. Kiona jukwaa pale wakina Mary hawajafika hapo kwa urahisi rahisi sana. Kwa hiyo mjipange kufunga mkanda. Mafanikio yanapoanza ndipo vita inapokolea. Kwa hiyo nataka usimame kweli kweli. Na wanachama mjue kabisa kuwa huu ni umoja. Someni katiba yenu, jueni haki zenu, lakini jueni taratibu mlizojipangia za kutatua changamoto. Changamoto za umoja, changamoto za jumuiya, changamoto za chama hazitatuliwi nje ya vikao na taratibu za chama mlizojipangia. Maneno yatakuwa mengi, fuateni taratibu ili mfike mnakoelekea. Nafurahi kwa sababu sijui huwa natafuta nani ni mlezi, lakini hapa Dodoma nimesikia pale mwenyekiti wa WT anasema viko vikundi vyama na nini vya wanawake zaidi ya 30. Nilipokuwa nafika vilikuwa vichache sana, sijui hata vitano kama vilikuwa vimefika. Vingi vimeandishwa baadaye, na mwanzo ilikuwa inaonekana kikiandishwa kingine, anayeandisha ni kama ni mgomvi wa mwenzake, lakini si mgomvi. Inaonyesha kuwa mwamko wa wanawake kutamani kuongoza na kujiongoza umezidi kuwa mkubwa. Pongezeni sana Mheshimiwa Rais. Na hii inatokana na kuwa tumemwona jemedari, kiongozi shupavu, mama mmoja kakaa pale juu ya wanawake wote wa Tanzania, anavyofanya vizuri. Kila mtu anasema na mimi natamani nijaribu kuongoza wanawake 20 nione itawezekana. Huyu anasema na mimi nataka nijaribu kukutanisha hata wanawake 100 nione itawezekana. Kila mtu anatamani kuongoza. Kwa hiyo tumekuwa na vikundi vingi. Naomba nitoe heshima kwenu, shirikianeni. Vita yetu haiko kwa mwanamke mwenzako, vita yako iko kwa watu wengine.